Familia moja kutoka eneo la Masimba, Makueni inasononeka kufuatia hatua ya hospitali ya Makindu kuzuilia mwili wa mwana wao Martin Kilonzo baada ya kufariki dunia Disemba tarehe 4 mwaka huu akiwa katika chumba cha watu mahututi. Steven Nzioka ana mengi.
Simba, barabara kuu ya kutoka Mombasa kuelekea Nairobi. Tunampata Josephine Mbithe, mamake mwenda zake Martin Kilonzo, akiwa katika harakati za kujiandaa kuelekea kazini. Mbithe ana kibarua cha kuchangisha shilingi milioni 1.06 kwa lengo la kulipia gharama ya hospitali ya Makindu na kupewa ruhusa ya kuchukua mwili wa mwanaye.
Last month mtoto wangu alianza kuniambia anaumwa na kichwa, tukampeleka hospitali hapa Masimba akapimwa, ugonjwa wake haikupatikana. Akuja akazidiwa na kuumwa na kichwa, tukampeleka Makindu, akaenda akapigwa picha, akaambiwa ako na ugonjwa wa meningitis. Sababu alikuwa amezidiwa, tuliambiwa ni wa kupelekwa ICU. Alipelekwa ICU, kakaa siku ya kwanza, ya pili akawa amejisikia, akatolewa kwa mashine, tukarudishwa kwa ward. Ward alikaa siku mbili, ya tatu akazidiwa tena. Hapo ni tarehe 4 mwezi wa 11. Alirudishwa ICU tarehe 4 mwezi wa 11.
Kwa mujibu wa Mbithe, licha ya hospitali hii kuonekana kudhibiti ugonjwa wa mwanawe siku mbili za kwanza, alianza kusumbuliwa na maumivu akiwa kwenye wodi na baadaye kupelekwa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi. Chumbani humo alikaa kwa siku kadhaa, huku hospitali hiyo ikimwelezea kuwa mwanawe hangepona.
Akaniambia matibabu ya mtoto wangu imefika mwisho. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia nipigie watu wangu wa nyumbani simu. Nikamwambia sitaweza kubali atolewe kwa mashini, juu akitolewa kwa mashini atakufa. Nikazia nikamuuliza mbona niambia nitolewe kwa mashini? Akaniambia chenye walikuwa wanachunguza, walikuwa wanataka kuchunguza ni nini nileta hiyo ugonjwa wa meningitis, na meningitis ilipona, lakini sasa alikuwa anataka kuchunguza je ilimfanya sasa akaifu ajisikii na msaki asifanyi na wamekosa, na hakuna usaidizi mwingine anaweza saidika.
Licha ya mamake marehemu kuelezea usimamizi wa hospitali hiyo hali yake ya kifedha, anadai kuwa hajaweza kupata ripoti yoyote kuhusiana na ni lini angepewa mwili huo.
Kwa mama aliniuliza nafanya kazi gani, nikamuelezea. Akaniuliza ama niko na shamba, nikamwambia sina shamba mimi. Akaniuliza ama naweza pata nusu ya hiyo pesa, nikamwambia siwezi pata. Akaniambia nirudi nikae siku tatu nirudi tena. Juzi kuamkia jana nilirudi Makindu. Mama akaniambia jana ama leo atanipigia simu, nataka kuja kwa sesi hapa kwangu. Jana hakunipigia na bado nasubiria leo.
Pamoja na ada ya hospitali kuonekana kulemea familia hii, Mbithe anasema kuwa alipigiwa simu na kuelezewa pia kuwa bili ya mochari ilikuwa inapanda kwa kazi.
Amekaa mochari mpaka tarehe 11 nikapigiwa simu masaa saa saba saba hivi mchana, nikaambiwa kuanzia hiyo siku tujue bili ya mochari imepanda kwa siku ni 1000. Nikaona sasa ile bili ya milioni nimekosa, baada ya mochari imezidi kuwa kwa siku ni 1000.
Waliokuwa wanamjua marehemu wameelezea jinsi alivyokuwa kijana mwepesi wa kusaidia mamake kulea ndukuze.
Mamake hawezi pata pesa za kulipa ile bill juu tunakimbizana na yeye hapa kwa barabara. Kwa siku tunapata kama 100, 200, 300. Kwa hivyo hiyo bill mamake haiwezani nayo.
Usimamizi wa hospitali ya Makindu kwenye kikao na waandishi wa habari umesema kuwa unaendelea kutafuta mbinu za kutatua swala hili. Mwili wa Martin Kilonzo utaendelea kuzuiliwa katika makafani ya hospitali hii ya Makindu, huku familia hiyo ikiendelea kuomba wahisani kuwasaidia. Stephen Nzioka, KTN News.